Ex wa Harmonize Poshy Queen ameingia kwenye headline tena baada ya kufanya interview na waandishi wa habari, ambapo siku ya jana alitangaza kwamba anaolewa na jamaa ambaye ni dalali, yani kwamba yeye sasa hivi ameachana na Harmonize na ameamua kuolewa na dalali. Ehe, sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine amefichua kwamba mume wake alionaye sasa hivi ni dalali ambaye anauza vitu mbalimbali ikiwemo magari, viwanja, majumba makali au sobana, ndio anamiliki penzi la Poshy Queen. Sasa ukiangalia kwa makini zaidi watu wengi wameonekana kumjia juu Harmonize na kusema kwamba inakuwaje au sobana mpaka Poshy Queen anaenda kuolewa na dalali, ulikuwa wapi na vitu kama hivyo. Na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa nini Harmonize ameachana na mwanamke huyu ambaye kiukweli ukimwangalia ameumbika kila idara, na kwa namna moja ama nyingine tunaona ana kila sifa ya kuwa mwanamke wa Harmonize, kitu ambacho kimewafanya mashabiki kushtushwa na kauli yake kwamba ameolewa na dalali siku ya jana. Sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba ameonekana kumove on na tunaona kuna zawadi kede kede ambazo amezipata kwenye penzi hilo jipya, ambapo inaelezwa kwamba yeye mwenyewe ameweza kupewa gari la milioni 200 au vipi bana? Amepewa gari la milioni 200 na huyo mpenzi wake au mume wake na kwa namna moja ama nyingine ameonekana amemfungulia biashara ya milioni 500 au sio bana? Na hii inaonyesha ni jinsi gani jamaa huyu anamjali sana Poshy Queen, ukizingatia ni kwamba ndo mume wake kwa sasa hivi na tayari ofisi yake inaitwa Poshy's Secret Spa, ambapo wanafanya mambo ya massage na vitu kama hivyo, na kama unavyojua Harmonize ni mtu anayependa sana kufanya massage, kwa hiyo anakaribishwa. Sasa baada ya kauli yake kwamba mpenzi wake mpya amemfungulia biashara ya milioni 500 na kumnunulia RANGE. Kumbuka wakati Harmonize anaachana na Kajala alienda kwa Poshy Queen, na Kajala wakati anaachana na Harmonize katika zawadi kubwa ambayo alipewa ilikuwa ni RANGE. RANge ambayo alikuwa anamiliki Kajala na ilinunuliwa na Harmonize. Sasa inaonekana Harmonize baada ya kupigwa tukio na Kajala akaondoka na ile gari, basi ikaonekana kabisa kwamba muda huu sio kutoa tena magari, muda huu ni kuangalia vitu vingine, ambapo tunaona Poshy Queen naye pia kumbe alikuwa na target zake za kupata RANGE, kwa sababu tunaona yeye anasema ni nani ambaye ashakununulia RANGE, ni nani ashanifungulia biashara milioni 500? Hakuna. Kwa hiyo pengine Harmonize angemnunulia hivyo vitu, basi angeweza kutulia na kuweza kuendelea na maisha, au vipi bana? Haya, sasa akaandika nyie madalali nimewanyanyulia mikono. Hii ni peji moja akisema kwamba wamewanyanyulia mikono madalali. Poshy Queen amefunguka, mume wake amemfungulia biashara milioni 500. Kampa RANGE, anasema mahusiano ya nyuma hawakuweza kufanya hivyo, yani waliopita sasa huko nyuma walishindwa kufanya kama alichofanya huyu dalali, na sio bana. Na maoni ya mashabiki baada ya kauli yake kwamba amefunguliwa biashara ya milioni 500, mmoja akaandika tafuta kiki tu, muulize Bob Junior na misifa yake kwa sababu tunaona Bob Junior tunasema amepata matatizo na mwisho wa siku ni kama ameumbuka. Mmoja akaandika huyu dalali tungekuwa tushamjua saa nyingi mno kama make angekuwa yupo busy na nchi manake tungemjua. Tungejua historia ya bwana shemeji dalali. Hakuna dalali ni mheshimiwa, jina linaanzia na W. Mmoja kaandika hivi, sijui ni wanawake wamechanganyikiwa au mimi ndio sielewi. Hakuna kitu kinaniuma kwenye ulimwengu mwanamke akupende kwa sababu tu unampa pesa. Hey, what the hell is money? Money, mapenzi hakuna tena, mapenzi ni ya malipo. Ndio maana siku hizi hata hujisikii vibaya kumwacha mwanamke, maana unajua niliafter money akwende tu. Siku hizi hata watoto wetu ukimnyima hela na kununia, najua humpendi. Kwa maana ya kwamba yeye aliondoka kwa Harmonize baada ya kuona kuna vitu kadha wa kadha vimeshindikana kufanyika, ikiwemo na hiyo ya pesa au subana ya pesa Lakini pia biashara, gari kali, inaonekana kabisa kwamba alikuwa ni kwa ajili ya tu ya pesa zake. Mwesema kwani wewe unatafuta nini kwa mwanamke ambaye ni msumbufu mtaka pesa hivi? Kabla uandike umewaza kwamba no woman no man no woman no man cry. Je, umeweza bila pesa hakuna nyumba yoyote ya ibada? Jamani, mwe mnawaza pakubwa kabla umtuhumu mwanamke juu ya pesa. Kama Yesu Kristo katika mapito yake mateso pesa ilihusika, bado tu wewe utake kuwa no man no honey. Ehe, sasa nakusanua tu, ukiwa huna pesa huna thamani kwa mwanamke, na ndio maana wakasema utakula kwa jasho. Haikumaanisha ni kwenye chakula kushibisha tumbo tu, na chakula kingine nje ya shibe ya tumbo, kama una pesa huli ukaridhika. Shabiki kanyosha maelezo ni wa kike. Mngesema issue hiyo inaondoka utu na huruma kwenye dini yetu tukufu ya Uislamu. Tumeamrishwa tuishi na wake zetu kwa huruma na mapenzi. Hembo wewe kama utakuwa na mimi kwa ajili ya kukupa pesa tu, hiyo huruma nitaitoa wapi wakati kinachoongea ni hela yangu? Msiwe hivyo, mtasababisha tuwe makatili kwenu, hali ya kuwa Mungu amewapa mioyo ya mapenzi. Mmoja kaandika ukatili ni hulka ya mtu, pesa ni kwa ajili ya mahitaji, havina mahusiano. Alafu you said dini yako tukufu, kumbe sio Mungu mtukufu bali ni dini tukufu. Hakuna mtu anakula huruma, kusomesha kwa huruma au kutibiwa kwa huruma huko hospitali. Aha. Kwa hiyo tunaona hawa ubishani wao unaonekana kuwa ni mrefu, then ni skip. Mwasema hivi hizi hapana. Kuna neno ningelitaja hapa ingekuwa ni changamoto. Hivi mkiume hakuna kia mwanahabari bana pua, alafu useme madalali ni watu wa hali ya chini. Wabongo bana, madalali wamepata mtu wa kuwaokoa. Hiyo dalali wa nini ndio mwisho. Tumezidi Uswahili. Mimi nilisema ni broker au rather middleman, ila sasa kama vile eti milioni 500. Kwani hawezi kuongea vizuri? Dalali madawa kulevya, uwe na akiba ya maneno. Amesema hivi kuna maana gani kutaja hela ya biashara? Kuna maana gani kutaja hela ya biashara ambayo inayomiliki? Dalali muuza mchicha, ila ipo siku tutajua. Hichi ndicho ukifuata kwa Makonde, lakini hukukipata. Mwanamke anaweza nunuliwa gari yoyote akitaka, na yule Makonde ni Kajala peke yake. Wengine msije kujidanganya kwamba mkienda kwa Harmonize mtapata magari, sahauni kabisa. Kwamba Harmonize ndio peke yake, Kajala ndio peke yake aliyepata bahati ya kupata Range. Kwa hiyo Poshy ni kama alifuata pesa na gari then akakosa vyote. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.